Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, bana, leo ni siku ambayo S2kizzy amezindua studio zake mpya za Pluto Republic, na kama ambavyo unaweza kutazama hapa ni reception ambapo mtu yoyote mgeni ambaye atakuwa akifika, haswa kwa wasanii, watakuwa wanafikia hapa, wanakaribishwa na nini kwenye makochi, lakini pia pale kuna sehemu ambayo kutakuwa na mtu ambaye atakuwa anawapokea wale wageni na haswa ni wasanii. Lakini pia ukitazama mazingira kuna drums pale zimewekwa, ni kwa ajili tu ya urembo na vitu kama hivyo, ili mtu ukija uone mazingira yalivyo mazuri na vitu kama hivyo. Tazama mazingira, hii ni sehemu ambayo watu mbalimbali watakuwa wakifikia, lakini pia huku kuna kabati, ukisogea hapo kuna kabati ambalo zimehifadhiwa tuzo zake. Kuna tuzo ya TMA, lakini pia kuna tuzo za mbalimbali za muziki ambazo S2kizzy ameshawahi kuzipokea. As you know, S2kizzy ni moja ya maproducer wazuri sana kutokea barani Afrika, lakini pia ametoa hit song nyingi sana. So kwa hiki ambacho amekifanya leo ni one of the kitu kikubwa sana. Unaweza kutazama pale kuna tuzo ya muziki TMA Tanzania ambayo alipata mwaka 2021 kama producer bora, lakini pia kuna tuzo nyinginezo huku chini ambazo S2kizzy amezipata. Sasa kwenye hii studio ambayo amezindua siku ya leo ina vyumba vitatu vya studio. Kuna studio A, kuna studio B na kuna studio C. Hii ni C ambapo humu ndani pia kuna sehemu ambayo msanii au wasanii wanaweza wakarekodi kazi zao kama ambavyo unaweza kutazama. Lakini pia kuna sehemu nyingineyo. Hii ni Pluto C as I told you, sehemu ambayo wasanii wanaweza kufanya kazi zao. Sasa kuna C, alafu kuna B, alafu kuna A. Zote hizo zinapatikana hapa Pluto Republic. Sasa hapa unapanda juu ambapo pia kuna studio nyingine, lakini pia kama unaweza kutazama urembo umezingatiwa, kuna picha mbalimbali zimewekwa pale juu, kuna picha yake mwenyewe S2kizzy. Urembo umewekwa vizuri sana kiukweli. Kwa mimi ambaye nimefika hapa naweza nikasema this is one of the biggest studio kwa Tanzania. Yani huwezi kupinga hilo kwa sababu Tanzania tuna studio nyingi sana, producers wanamiliki studio lakini pia na wasanii, lakini this one is the biggest one kwa sababu imagine ina studio A, B mpaka C. Sasa hapa kuna picha za producers legends ambao wameshafanya kazi za muziki, lakini pia S2kizzy mwenyewe anasema ameweka picha hizi kwa sababu wao ndio ambao walisafisha njia mpaka sasa wao wako hapa. Pale kuna Master J, lakini pia kuna P Funk Majani, kuna marehemu Bi Kidude, lakini pia kuna marehemu pale mzee wetu yes, Ngala yuko pale, lakini pia kuna guitars ambazo zimeweka. Hii sasa ni B, kama nilivyokuambia mara kwanza, kuna C, tumeanza C iko chini, alafu kuna B, alafu kuna A. You can imagine this one is one of the biggest studio in Africa as you can see. Hapa kuna wasanii ndani wana rekodi na nini. Yani studio zimepangwa vizuri sana, yani hakuna ambaye atapinga kuwa hii ambayo amezindua leo S2kizzy ni moja ya studio kubwa sana Afrika. Hapa kuna ofisi pia, yes, as you can see hapo kuna ofisi. Tulianzia chini na tupo kwenye floor ya pili. Hii ni ghorofa moja na vyumba vimegawanyika, lakini pia kuna studio A ambayo ndio hii hapa. Sasa nadhani hii studio A ndio ambayo atakuwa anakaa mwenyewe S2kizzy, na S2kizzy pia tumezungumza naye, anasema kuwa kuna wasanii, I mean, kuna producers zaidi ya moja ambao wapo kwenye jengo hili. Ina maana kuwa wasanii watakuwa wanapata nafasi nzuri ya kurekodi. Kutazama hupo Chino yupo ndani anarekodi muda huu. So yes, hii ni studio ambayo imekamilika kwa asilimia zote 100 na hii ni studio kubwa kwa Afrika Mashariki na Kati. Naomba nikukumbushe kitu kimoja kuhusiana na PMBet. Hii nafasi yako Mtanzania ambaye unanisikiliza right now, unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari. Lakini pia kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili sasa hivi ili uweze kujishindia hayo magari. Tupo Pluto Republic na hapa tunajaribu kuonyesha mazingira ya studio hii mpya S2kizzy. Una lolote la kusema, dondosha comment yako hapo chini. Mtu ambaye anafanya unatazama matukio yote haya ni D Baisa. Mimi naitwa Nicky Toes.